Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tukiwa ndani ya safari kubwa, safari ambayo kwamba imekusanya ndani yake, tuko na mufti wetu hapa ndani Ramadhan Mwanjama. Sheikh Ramadhan Mwanjama yuko hapa ndani na ndugu yetu Ali Ramadhan Mwanjama, mashallah, na tuko na dereva wetu pia hapa, dereva mtanashati kama mnavyomuona. Safari hii ni safari adhim kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, na oweni basi oweni wale ambao kwamba watakupendezesheeni miongoni mwa wanawake au katika wanawake. Na furaha ya ujana ni kuoa. Unaoa mapema mapema kabla uanze kushona magoti. Kwa hiyo inshallah vijana waoe. Na dereva wetu una bibi wangapi?
Nataka sana, nimekwambia nakutafuta.
Ndio wataka sasa.
Eh.
Basi fanya bidii inshallah kabla muda kutangulia inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo vijana tunawahusia kwamba tuoe inshallah, mke wawili watatu ikiwezekana, na ikiwa pia kifua kimeweza ufike namba 4 inshallah, upige 4 kwa mguu mmoja, yote inakubalika hii.
Inshallah. Inshallah.
Kwa inshallah Mwenyezi Mungu aitie baraka safari hii na nikaha hii.
Inshallah.
Hatuwezi sema anaongeza ni nani hapa, hii ni secret, hiyo inakuwa inabakia siri.
Eh,
Hapa ndani tuko wanne inshallah, na mmoja wetu anakwenda kuongeza majukumu ya thawabu.
naongeza.
Mashallah.
Mashallah. Hiyo ndo furaha ya ujana. Unapokuwa kijana unaoa mapema mapema, usifikirie kwa mzee unazaa wajukuu zako, hiyo ni hatari. Kwa inshallah Sheikh Ramadhan, umesikia Sheikh?
Nimesikia Ustaz.
Inshallah tumesikia.
Eh,
Sam'an wa ta'an.
Sam'an wa ta'an.
alafu jamaa anaongeza.
Allah tabarik inshallah.
Inshallah.
Na
Na hizi nafasi ustadhi kama zipo pia tuletee za tunavumbule pia inshallah. Kama kuna mahali nafasi unazipata ambazo zitatokezea, tuletee nasi vijana tuweze kufurahi inshallah.
ndio mweze kuongeza ongeza.
Inshallah.
Wale ambao hawajaanza inshallah waanze, na ambao wanaongeza fanya nini?
Ongeza.
Endelee kuongeza inshallah.
Waongeze. Basi inshallah wale mabinti.
Kwa sababu hapa tungekuwa kila mtu ana nne nne hapa, tungekuwa kuna wake 16 wa Kiislamu wamestirika hapa.
Aha. Subhanallah, khairi kubwa.
Wao
Khairi kubwa.
ingekuwa hapa kuna nne nne nne
4 4 16 hiyo.
Nne nne 16.
watu 16 hizo, imani hizo familia 16 zimeozesha.
Kwa familia 16 zimeozesha.
Kwa sababu utakuwa uko mbali sana.
Sana sana sana.
Utakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atajivunia kama inni ubahi bikum al-umam qiyama.
Ndio. Umama yaum al-qiyama. Kwa hiyo mtume atajivunia sana. Wanaume wanne wanastiri family 16
Yes sana.
16.
na mabinti 16.
Watoto 16 wakizaa watano watano, huo ni umati Muhammad umekuwa mkubwa sana.
Watano watano ni Ummat Muhammad. Kwa watano watano mara 16 nakuja ngapi?
Hiyo ni kama mara 16.
Mara 16.
Mara 16.
Na
Sita hapo 32, 64, 64 na 16 hapo itakuwa kama 90 nao.
sasa unapata msikiti kama sisi tuko wanne kwenye sehemu moja karibu na msikiti, swala hadi tunatosha.
Tukienda swala Eid sisi watu wanne tunakuwa 90, mama zao 16 au 106, baba zao wanne, watu 110.
Tosha. Na 10.
Hiyo ni qaria hiyo.
Inshallah.
Itakuwa tumeshinda mpaka wale watu wa Nuhu wale ambao waliambiwa.
Hicho ni kijiji. Ndio. Alafu pia salatu Jumaa itakuwa ule msikiti watu wanne wanajaza msikiti.
Na familia zao.
Na familia zao.
Na tukiamua chama hapa cha shilingi 200 200 hapa kwa mwaka hapo tutanunua matatu.
200 kwa mwaka, si unaona? Kwa hiyo tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama. Huu ni wasia wa Mtume kwamba oaneni ili mpate kuwa wengi, kwa sababu Mtume atajifakhirisha na kujisifia siku ya Kiyama kwa umma wake kwa mwingi. Kwa hiyo salatul fajr zinakosa watu kwa sababu tukienda sisi wanne, vijana hakuna.
Ni kweli hakuna vijana.
Basi Allah inshallah ajalie kheri safari hii na nikaha hii ambayo kwamba tunakwenda kuifunga bitawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.